Ninashukuru tu kwamba masomo tunayo kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu vya unabii Danieli na Ufunuo. Sasa tumerudi kugusa Ufunuo. Kabla ya hapo basi tupate ombi. Mtakatifu na Mungu wetu na Baba yetu, kwa jina lake Yesu tunakushukuru. Umekuwa nasi na kutulinda tangu tulipoingia redioni mahali hapa. Tunashukuru pia kwa vipindi vinavyoendelea kuendeshwa na redio hii. Tunaomba pia watangazaji wote katika redio hii ukawabariki. Kabariki pia redio hii. Kabariki pia meneja na mkurugenzi wa redio hii, bila kusahau amani katika nchi hii, tukiombea ngazi zote kuanzia ngazi ya mtaa mpaka serikali kuu. Viongozi wote wanaoendelea kuitawala nchi na kuiongoza, ukawape hekima na busara kubwa, ili amani kazidi kuwepo katika nchi hii, ili pia kazi yako ya missionari na injili vikazidi kusonga mbele. Yote haya tunaomba na kushukuru katika pendo lake Yesu. Amen.
Amina.
Ya msomaji, watu wanahitaji leo wakusikilize.
Naam.
Unaitwa nani?
Naitwa Tabibu Matthew Manyama Steven Manyilizo, niko hapa hapa Ifakara, ni muumini wa hili dhehebu la Waadventista Sabato wa matengenezo wa Reforma.
Ya. Ya.
Tupo maeneo ya Mbasakati, karibu kabisa na mitiki ile ya kwa Toma.
Barikiwe sana.
Amina.
Nami ninayezungumza nanyi masaa haya naitwa Mchungaji Japhet Abraham Mbuba, ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato wa Matengenezo wa Reforma IMS. Tuko kwenye redio hii Pambazuko tukiendelea kutoa masomo haya, basi endeleeni kutufuatilia. Msomaji, naweza ukakumbuka jana tuliishia na kitu gani?
Naam. Aha, tuko kwenye hili kanisa la Efeso.
Unabii katika kitabu cha Ufunuo.
Ndiyo.
Lakini tumehitaji kujua makanisa saba katika vipindi saba vya kiunabii katika Biblia.
Amina.
Na kila mtu atajitambua yuko kwenye kanisa gani. Najua Biblia hii haijakosea kuzungumza kitu chochote. Na kabla ya hapo nyuma nadhani nilikuwa nimezungumza kuhusiana na ile hali ambayo nilizungumza kwamba Roho Mtakatifu alivyokuwa akipatikana ni pale watu wanapozitii sheria zake na amri zake. Lakini shida kubwa, kwa nini kipindi cha sasa hivi na kizazi cha sasa hivi, si ndio,
Ndiyo.
wanashindwa kusonga mbele kulingana na maandiko au Biblia inavyosema? Msomaji, nadhani hapo ndipo tunahitaji tuweze kuanzia katika pointi fulani ambayo nilikuwa nikihitaji kuizungumza mahali hapa.
Naam.
Hebu twende katika Isaya 9 mstari wa 16. Ni watu gani wanaosababisha mtengano? Kwamba kuwepo na mtengano ya
Isaya 9:16 inasema, kwa maana waongozao watu hawa ndio wakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia.
Ndiyo. Kwa maana wanaowaongoza watu hawa ndio wakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo ina maana kwamba viongozi tunahitaji tuwafundishe watu ukweli. Tunahitaji tuwafundishe neno la Mungu lililonyoka, lisilopinda, ambalo kabisa mtu akijipima kwenye maandiko katika Biblia na yani katika Biblia na zile sheria za Mungu aendane nazo. Msomaji,
Naam.
Yeremia 50 fungu la 6.
Yeremia 50 mstari wa 6 inasema, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza,
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza,
wamewapotosha milimani, wamekwenda toka mlima hata kilima,
wamewapotosha milimani, wamekwenda toka mlima hata kilima,
wamesahau mahali pao pa kupumzika.
wamesahau mahali pa kupumzika. Ikumbuke siku ya Sabato fanya nini?
Uitakase,
Lakini siku sita upumzike siku gani?
fanya kazi siku ya saba.
Ya. Kwa hiyo sasa hili pumziko, nani wamewapoteza watu?
Wachungaji
Biblia iko wazi. Yaani Biblia huwa inajitafasiri Biblia kwa Biblia, fungu kwa fungu.
kwa Biblia.
Msomaji, Mathayo 15:14.
Naam. Mathayo 15:14 inasema, waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili.
Shida iko wapi?
Kwa viongozi.
Ni kwamba tunahitaji tufundishe ukweli. Kitabu cha Danieli na Ufunuo viko wazi, lakini sasa tunahitaji tuende navyo kulingana na jinsi vilivyo. Tunahitaji tuende navyo kulingana na jinsi vilivyo. Kwa hiyo tunapojaribu kuzungumza kulingana na unabii na kwamba kwa nini makanisa mengi yametokea, Makanisa mengi yanatokea kwa sababu badala ya kuwafundisha watu ukweli ulionyoka, lakini tunarudi kwenye ukweli ambao hauko sahihi. Msomaji, Isaya 3:12.
Naam. Isaya 3:12 inasema,
Yeah.
katika habari za watu wangu,
Katika habari za watu wangu,
watoto ndio wanaowaonea
watoto ndio wanaowaonea.
na wanawake ndio wanaowatawala.
Sasa hivi utawala uko kwa nani?
Kwa wanawake.
Haki sawa kwa wote, si ndio?
Ndio.
Lakini endelea, anasemaje?
Enyi watu wangu, wakuongozao wakukosesha,
Wakuongozao wakukosesha,
waiharibu njia ya mapito yako.
waiharibu njia ya mapito yako. Kwa hiyo tunachohitaji kukizungumza kwamba watoto ndio wanaowaonea siku hizi, si ndio?
Ndio.
Kwa nini? Kwa mfano, mtoto anapohitaji, unapomlea mtoto anakuangalia mzazi, si ndio?
Ndio.
Niulize swali, mtawala wa nyumba ni nani?
Ni baba.
Au mama?
Baba ndio mtawala.
Ni baba ndiye mtawala, si ndio?
Ndio. Ndiye kuhani.
Nani anapaswa kuiongoza nyumba?
Baba ndio kichwa.
Biblia sasa hapa inasema watoto ndio wamekuwa watawala. Kwa nini? Maana yangu ni hii. Watoto unapomlea, si ndio?
Ndio.
Hasa wale akina mama ambao wanabeba watoto migongoni, wanakuwa na watoto wadogo, si ndio?
Ndio.
Hata sio kama mdogo tu. Wakati mwingine watoto ndio wanaoiongoza nyumba. Kwa mfano, mtoto unaweza ukakaa naye pale nyumbani, mkawa naye ndani, si ndio?
Ndio.
Mkapika pengine ndizi, akasema mimi sili ndizi, nahitaji ubwabwa. Mtoto amesema anahitaji ubwabwa, mtoto anahitaji ubwabwa, naenda kumtafutia ubwabwa, si ndio?
Ndio.
Haya, mmepika ubwabwa, anasema hapana, mimi nataka mayai na chips, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo sasa unakuta baba na mama wanahangaika, hebu kamchukulie mtoto anahitaji chakula hiki. Sasa hapo nani ameanza kuiongoza nyumba?
Mtoto.
Mtoto ameanza kuiongoza nini?
Nyumba.
Nyumba. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, na wanawake ndio wanaowatawala. Biblia inapozungumza hivyo inajaribu kuweka haki sawa kwa wote, lakini nataka nizungumze, baba ndiye mtawala. Tunapozungumza utawala, ndio kwenye mambo ya kiserikali huko hatuwaingilii, lakini kimaandiko mtawala ni nani?
Mwanaume ndiye mtawala
Baba ndiye mtawala, ndiye kuhani wa nini?
wa nyumba.
Wa nyumba. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Msomaji, tuanze sasa.
Naam.
Hiki kilikuwa kibwagizo cha yale tuliyokuwa nayo, si ndio?
Ndio.
Lakini nahitaji turudi sasa kwenye somo letu la leo. Tulikuwa na historia ya makanisa mangapi?
Makanisa saba.
Makanisa 7. Nilizungumza kwamba kanisa la kwanza ambalo lilikuwepo, ambalo lilikuwa limeachwa, ambalo Yesu alikuwa amelifanyia kazi sana, walikuwa ni Wayahudi. Lakini sisi tumeitwa kama watu wa mataifa ambao tumeongoka kupitia imani hii tuliyoipokea. Sasa swali, je, kanisa lililokuwa ameliacha Yesu lilikuwa ni kanisa gani? Ndipo hapo tulipoishia, si ndio?
Ndio.
Twende katika Efeso 2 fungu la kwanza na fungu la 4 na la 5. Kwa sababu gani? Tunahitaji tuzungumze kile kitu ambacho tunacho katika historia ya makanisa. Kwa nini tunahitaji kuzungumza historia ya makanisa? Kwa sababu nilizungumza toka jana, niliongea vizuri kwamba miongoni mwa zile siku 2300, si ndio?
Ndio.
Hebu twende Ufunuo 2 fungu la kwanza tulijue kanisa hilo.
Ufunuo 2 na mstari wa kwanza inasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishika hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Yeah.
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo.
Fungu la 4, la 5 na la 6.
Lakini nina neno juu yako ya kwamba umewacha upendo wako wa kwanza.
Yeah.
Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu.
Kanisa ambalo Yesu aliliacha lilikuwa ni kanisa la mitume ambalo lilikuwa linaitwa Efeso. Efeso maana yake nini? Efeso ni upendo wa kupendeza. Wale watu walikuwa na upendo sana, lile kanisa la kwanza. Ndio maana walikuwa wanauza vitu vyao, wanakaa pamoja. Lakini nini kilichotokea?
Ni kwamba lakini baada ya kitambo fulani juhudi ya washiriki ikaanza kupungua, na ule upendo wao kwa wao na Mungu na upendo kwa ndugu na ndugu ukafifia kabisa, kupoa na baridi ukaingia ndani ya kanisa. Wengine walisahau kabisa walivyopokea ukweli ule kwa njia ya ajabu. Uasi katika kanisa la Efeso. Mafundisho yenye makosa ya uongo ya Wanikolaiti yalionekana yakitoka kwa Decimus na Alitonomisimus, kwamba hata wao wenyewe ingawaje nao walimwamini Mungu hawakuendelea sawasawa na mapenzi yake. Walitetea kwamba kila mtu anaruhusiwa kufanya mapenzi ya kimwili bila kipingamizi, kwa maana matendo ya kimwili hayawezi kuharibu roho, na ya kwamba hayana mvuto wowote kwa maisha ya kiroho. Hivyo masalio wakatoka na ukweli wakaliacha jengo. Umenielewa vizuri?
Ndiyo.
Ni kanisa gani ambalo linaitwaje?
La Efeso.
Upendo wa, lilikuwa ni kanisa lenye upendo wa kupendeza au tamanio, ndio maana yake. Lakini hili kanisa nini kilichojitokeza? Kilichojitokeza ni kwamba kuna watu ambao wakati ule wa yule mtu aliyekuwa anaitwa shemasi mkuu au mashemasi wale saba, Nikolai au Nicolite, baada ya mitume wengi kufa, walikuja kwenye kanisa hili la Efeso. Walipofika wakaleta masomo yao yenye makosa kwamba mtu anaweza kafanya mapenzi ya kimwili bila kipingamizi, kwa maana matendo ya kimwili hayawezi kuharibu roho, na ya kwamba hayana mvuto wowote katika maisha ya kiroho. Kwa hiyo miongoni mwa wale ambao walikuwa wamelipokea lile jambo, ikaonekana kabisa kwamba wengine wakakataa kwamba amri ya Mungu inasema usizini. Hawa sasa wamekuja kufundisha mafundisho ambayo ni mengine kabisa. Kwa hiyo ina maana miongoni mwao wakagawanyika. Walipogawanyika, hawa walioondoka katika kanisa la Efeso wakatoka wakaenda kujenga mahali pengine, wakawa na jengo mahali pengine, wakaliacha hili kanisa la kwanza la Efeso ambao walikuwa wakitetea sasa mambo ya mapenzi ndani ya kanisa. Kwa wakati wakiendelea kutetea mambo ya mapenzi ndani ya kanisa, hawa waliotoka walitokaje? Hawa ambao walikuwa wanatetea ukweli waliondoka na ukweli, wakaliacha jengo. Wengine hawa waliokuwa wanatetea swala la mapenzi wakabaki na jengo bila ukweli. Kwa hiyo kuna maana mbili ya kutoka. Kutoka ni kutoka katika jengo au kutoka katika ukweli. Sasa shida kubwa, dhambi mbaya ni kutoka kwenye ukweli. Kwa hiyo ina maana kwamba hawa wenzetu waliokuwa wanatetea mambo ya mapenzi kanisani walikuwa wanatetea dhambi. Kwa hiyo wakabaki na jengo, wengine wakaondoka na ukweli. Msomaji.
Naam.
Kwa hiyo masalio wakatoka, ndio wakaunda kanisa la pili. Kanisa la pili liko katika Ufunuo 2 fungu la 8 na utasoma na fungu la 10.
Ufunuo 2 fungu la 8 na la 10 inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Mstari wa 10, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Hilo ni kanisa la pili. Hatuna haja ya kusoma yote maelezo hapo, ila najaribu kuchukua pointi chache. Ina maana Efeso wamebaki na jengo, masalio wameondoka na nini?
Na ukweli.
Na ukweli, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo ndio wakaanzisha kanisa hili linaloitwa nini?
Smirna.
Smirna, si ndio?
Ndio.
Ambalo kanisa la Smirna maana yake nini? Maana yake tamu, harufu nzuri au manukato. Huonyesha mateso na uchungu wa Smirna. Huonyesha mwanzo wa kipindi cha mateso katika kanisa la Kikristo, kipindi cha kuteswa wa Kristo. Uasi uliotokea katika Smirna ni kuunganisha kanisa na serikali. Baraza la Nikea lililoanzishwa baraza kuu la kwanza la kanisa wakati wa Konstantino. Hapa ndipo kanisa kwa mara ya kwanza likafanywa kanisa na serikali. Umenisikia ndugu?
Ndio.
Likawa kanisa likaungana na nini?
Na serikali.
Lakini mateso yalipokoma tena, dini ya Kikristo ilipoharibishwa, Ilipokaribishwa hata kwa majumba ya wafalume, kanisa lilianza kupungua hali yake ya kufanana na Kristo, na mitume kwa unyenyekevu na unyofu wakaanza kufanya fahali na kiburi sawa na mahaini na watawala wa dini ya kishenzi. Na badala ya matakwa ya Mungu, kanisa liliweka mafundisho na maelekezo ya kibinadamu. Kulikuwa na shangwe kuu Konstantino alipoongoka mnamo mwaka au mnamo karne ya 4 baada ya Kristo. Lakini kuongoka kwake kulikuwa kwa jina tu. Ndipo mambo ya matendo ya kidunia yakaingia kanisani, yakawa kama yakifunikwa na kuhalalishwa na haki ya kanisa. Halafu kazi ya uharibifu ikaendelea upesi. Dini ya ushenzi, ijapokuwa ilionekana kana kwamba imeshindwa, ilikuwa imeshinda. Kwa hiyo ina maana kwamba baraza la Nikea lililokuwa likiongozwa na mfalme Konstantino kwenye kanisa hili la Smyrna ndipo akaenda kuliunganisha kanisa na nini?
Na serikali.
Na serikali, si ndio?
Ndio.
Alipoenda kuliunganisha kanisa na serikali ilikuwa mwaka gani? Tangu mwaka 100 hadi mwaka 323 AD. Kwa hiyo katika mwaka 323 lile la mitume nilisema lilianza 27 AD hadi mwaka 100 AD. Hili la Smyrna lilianza mwaka 100 hadi mwaka 323 AD. Kwa katika kipindi hiki cha mfalme Konstantino ndicho alichoanza sasa mwaka tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 321 ndicho alichoanza kubadilisha sasa majira na sheria. Hapa hapa kama tulivyokuwa tumetoka kule kwa nani?
Pembe ndogo.
Ehe. Kwa hiyo waliokataa, si ndio, kuteswa. Kwa hiyo ina maana mateso ya kuogofya yaliendeshwa chini ya Diocletian. Kweli ilikuwa ni idadi ya damu nyingi iliyomwagika katika kipindi cha miaka 10 ya kutisha kilichoanza. Hebu soma hapo Ufunuo 2:10.
Ufunuo 2:10 inasema, usiogope mambo yatakayokupata.
Yeah. Usiogope.
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Ndiyo.
Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Kwa hiyo siku 10, si ndio? Mateso yalianza mwaka 303 hadi mwaka 313. Siku moja kwa Mungu ni sawa na mwaka mmoja, si ndio?
Mwaka mmoja. Ndiyo.
Kwa hiyo ukichukua mwaka 313 ukitoa na mwaka 303, si ndio? Utapata miaka mingapi? Miaka 10, si ndio?
Miaka 10. Ndiyo.
Kwa mateso haya yalikuwa yakiendeshwa na tawala zile za Kirumi zilizohusika na mateso. Kwa mfano, ya kwanza ilikuwa inaitwa Trajan, ya pili ilikuwa inaitwa Aureli, ya tatu ilikuwa inaitwa Severus, ya nne ilikuwa inaitwa Decius. Kwa mateso kwenye kipindi hicho, chini ya mateso makali, mashahidi hawa wa Yesu waliitunza imani yao, subira na tumaini. Walitiana moyo kila mmoja na mwenzake wapate kustahimili kukabidhi dhiki na misiba. Kwa hiyo ina maana kwamba Konstantino ndio mwanzo sasa wa alipobadilisha sasa. Ina maana kanisa la Smyrna kipindi cha Diocletian kukatokea baadhi ya mateso, kwa sababu kanisa linahitaji kuungana na nini?
Na serikali.
Na serikali. Kwa tulichotaka kukisema, serikali ibaki kama serikali. Dini majukumu yake ni kuiombea nini?
Kuiombea serikali.
Serikali. Kwa hatuwezi tukachanganya mambo ya dini na siasa wakati mwingine, si ndio?
Ndiyo.
Haviendani. Kwa dini ibaki kama dini na kanisa libaki na serikali ibaki kama serikali, ila kanisa liiombee nini?
Serikali. Kama serikali. Serikali.
Serikali. Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Kwa hiyo ina maana kanisa lilihitaji kupata ufadhili kutoka kwenye serikali. Yaani kanisa lilihitaji kupata ufadhili kutoka kwenye nini?
Kwenye serikali.
Kwenye serikali, ili lifadhiliwe injili na serikali, ndipo waweze kuipeleka injili. Kumbe mambo ya Kaisari ni ya nani?
Ni ya Kaisari.
Na ya Mungu ni ya, tusijichanganye wapenzi.
Ni ya Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Msomaji.
Naam.
Kwa baada ya hapo kanisa lilipoungana na nini?
Na serikali.
Na serikali, si ndio?
Ndio.
Chini ya nani?
Chini ya Konstantino.
Kwenye baraza lipi? La Nikea, si ndio?
Nikea, amina.
Ambalo ndilo lililokuwa baraza kuu kipindi hicho. Kwa hiyo kipindi cha Diocletian ndicho kipindi ambacho pia mateso yakaanzia hapa.
Kwa wale wote ambao wakakataa kuungana na nini? Na serikali.
Serikali.
Lakini kipindi hicho hicho tayari mwaka 321 Sabato ikawa imefutwa, haipo tena. Si yeye ameongoza kutoka mwaka, si ndio, 100 hadi mwaka 323. Kwa mwaka 321 ndipo akawa ameifuta Sabato, Sabato ikawa haipo. Sasa tukaja kwenye kipindi cha tatu. Kwa hiyo miongoni mwao wachache miongoni mwao wengine wakakataa dini, kanisa kuungana na nini?
Na serikali.
Na serikali. Sasa kanisa lilipokataa kuungana na nini? Na serikali, baadhi ya watu wachache wakajiondoa, si ndio?
Ndio.
Sio kwamba pale mitume imekufa, inaendeleza taratibu zake. Kwa hiyo likaja kanisa la pili, la tatu ambalo lipo katika Ufunuo 2. Msomaji, hebu twende Ufunuo 2 fungu la kwanza, utasoma la 12 na 15.
Naam.
Anasemaje?
Ufunuo 2 na mstari wa 12 nasema, na malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndio anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, naye walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu,
Ya. Ukuikana imani yangu hata katika siku za nani?
za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu hapo akaapo Shetani.
Ya.
Lakini nayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washika mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini.
Ya. Ubarikiwe sana msomaji. Ni kanisa la ngapi?
Na la tatu,
La tatu. Kanisa la Pergamo ambalo limeanza mwaka 323 AD hadi mwaka 538 AD. Kwa hiyo wachache ambao wakakataa kanisa kujiunga na serikali wakaondoka, wakawaachia hawa jengo. Nasikia? Wakawaachia hawa nini? Jengo.
jengo na ukweli,
Ila wakaondoka na nini? Na ukweli. Kwa hiyo kuna vitu viwili. Kuna watu wanaweza wakabaki na jengo bila ukweli. Kuna watu wanaweza wakaondoka na ukweli wasiwe na nini? Na jengo.
wasiwe na jengo.
Kwa hiyo ndio maana hata Yesu wakati baadhi ya mitume wakimfuata, kuna mwingine akasema, Bwana, nahitaji nikufuate popote. Akamwambia, ndege wana viota, si ndio?
Ndiyo
Mbweha wana mapango, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza nini?
kichwa chake
Kwani hapakuwepo mahali pa kwenda kusali. Ina maana Yesu aliondoka na ukweli baada ya Wayahudi katika baraza la Sanhedrin kuidhinisha kifo chake.
palikuwepo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo sasa hawa katika kanisa la Pergamo, Pergamo maana yake nini? Ni iliyotukuka, muonekano, mtazamo au kimo. Kanisa lililoteswa la Kristo lilifanywa kuwa kanisa la serikali na mtawala Konstantino. Lilifanywa kuwa kanisa la serikali.
Serikali.
Kwa hiyo Konstantino pia sasa mahali hapa kuna watu ambao walikuwa wanaitwa wapingaji. Hawa wapingaji walikuwa wanaitwa Antipa. Hawakuwa mtu mmoja, ilikuwa ni kundi la watu waliokuwa wanapinga mamlaka ya mfalume. Tuko pamoja?
Ndiyo,
Katika hizo siku hizo kuna maeneo mawili hapa ambayo ni anti, si ndio?
ndiyo,
Ikimaanisha upingaji, si ndio? Tuko pamoja?
tuko pamoja.
Kwa hiyo ambaye alikuwa ni mfalume wa kanisa la Rumi, na wengi wao waliteseka kama wafia dini katika mji ule wa Konstantinople na Rumi, mahali ambapo wafalume, si ndio, walijaribisha nguvu za mamlaka ambayo kwa muda mfupi walifaulu kuweka chini ya utawala wa dunia na hatimaye wakarukia hata kukanyaga haki zote za kanisa la Kikristo.
Ndiyo,
Kwa ina maana kwamba Rumi ya kipagani iliwahi kuongoza dunia nzima chini ya makaisari. Unajua ule muda tulikuwa tunaita nani? Makaisari. Kulikuwa na makaisari. Akina Konstantino vyeo vyao walikuwa wanaitwa makaisari. Lakini ili ufanikishe uweze kuongoza dini na serikali ndio unakubalika vizuri.
na serikali.
Sasa katika hawa wapingaji walikuwepo baadhi ya watu ambao walikuwa wanaitwa kama wafia dini, kama akina John Wycliffe, kama akina John Huss, kama akina Jerome, kama akina Zwingli, kama akina John Calvin, kama akina Tyndale, kama akina Latimer, kama akina John Knox, kama akina John Wesley.
kama akina Bartholomayo na wale Waldenses ambao walikuwa wanateswa katika ile milima ya Piedmont. Kwa hiyo hawa wote kipindi hicho walikuwa wanaitwa nani? Wafia dini, kwa sababu walikuwa ni wapingaji.
Vya dini na Antipa.
Akina Antipa walikuwa ni wapingaji. Kwa hiyo katika hao bado Mungu akaweka rehema, si ndio?
Ndiyo.
Alipoweka rehema, anasema shetani alifanya waabudu miungu kuiamini sehemu tu ya imani ya Kikristo ili kutawanya watu wote wajiunge bila kipingamizi kumwamini Kristo. Ndipo Wakristo wengi wakaridhika nao wakalegeza kanuni zao. Kwa hiyo sasa kulikuwa na mgongano mkali, kwa sababu tayari kanisa linahitaji kuidhibiti nini? Dini.
Dini
Sasa katika kuidhibiti dini, wengine wakasoma kwamba pana, serikali inabaki inahitaji ibaki kama serikali na dini ibaki kama dini.
kama dini
Sasa baadaye kuna wengine ambao hapo sasa Sabato imefutwa, haipo. Unanipata ndugu yangu?
na kupata
Imefutwa kwenye kipindi gani? Imefutwa kwenye kipindi cha Simna mwaka 321.
21.
Kwa hiyo hapa watu wanakwenda, maanake ni kwamba hakuna kitu. Tuko pamoja msomaji?
Tuko pamoja.
Sasa tuna wale wengine bado wakajitoa kwamba hapana, dini inatakiwa ibaki dini na serikali ibaki kama serikali.
Serikali.
Kwa hiyo wale wachache wakaenda kwenye kipindi cha nne ambacho ni kanisa la Thiatira. Msomaji, Ufunuo 2 mstari wa 18 na 20.
Naam.
Ufunuo 2.
Ufunuo 2 mstari wa 18 inasema, na kwa malaika wa kanisa iliyoko Tiatira andika, haya ndiyo anenayo Mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana.
Ehe. Ehe. Yeah.
Na yajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwa matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza.
Ni kanisa gani? Thiatira. Hili kanisa lilianza mwaka 538 BK hadi mwaka 1798 BK. Hili kanisa maana yake ndilo lililokuwa katika kipindi cha zama za giza. Watu wengi sana waliwawa mahali hapa, zaidi ya watu milioni 50. Hawa watu waliokuwa wamewawa waliwawa katika kipindi cha Thiatira. Ni kafara isiyochoka. Maana yake nini? Kafara isiyochoka ni kanisa la jangwani lililowakilishwa hapa, lililopata kuishi katika zama zile za giza toka mwaka 538 hadi mwaka 1517, ambacho kuna ndipo mtengenezaji matengenezo yalipoanza kipindi cha mtu mmoja alikuwa anaitwa Martin Luther. Martin Luther aligongomelea yale makosa 95 ya ushauri wake katika mlango wa kanisa la Kirumi la Wittenberg, si ndio? Ambalo yale makaratasi yake 95 kulikuwa na fundisho la kununua msamaha. Alikuwa na rafiki yake ambaye alikuwa anaitwa Melanchthon. Kwa hiyo anaposema kwamba Yezebeli alikuwa mke wa Ahabu, lile fungu lililokuwa umelisoma pale chini, si ndio?
Okay, 20 nisome.
Yeah. Mfalme wa Israeli akiwa muabudu sana Bali, kwa juhudi nyingi alijitahidi apate kufutilia mbali ibada ya Mungu na kuanzisha ibada ya kuabudu jua. Sasa msomaji, kwa nini kipindi hiki cha Thiatira, si ndio? Kwa nini kinaitwa kipindi cha zama za giza? Kwa sababu Biblia zote zilichomwa moto, si ndio?
Ndiyo.
Hawakuwepo tena Wakristo waliokuwa wanahitaji kuutetea ukweli. Kwa hiyo ina maana kwamba hawa Wakristo waliokuwa Ulaya wakatoka Ulaya wakakimbilia Amerika, bara la Amerika. Kule kulikuwa na Wahindi wekundu. Kwa hiyo hawa waliokuwa wametoka Ulaya wakakimbilia Amerika siku 1260 ili wapate kulishwa huko. Muda wa siku ngapi?
1260.
Mwanamke akimbilia wapi? Nyikani.
Nyikani.
Mwanamke akakimbilia nyikani.
Nyikani.
Ndio maana yake kwamba hawa Wakristo ambao walikuwa wanateswa Ulaya wakapata fursa ya kukimbilia kwenye bara la Amerika. Ndio maana bara la Amerika linaitwa ni taifa la Kiprotestanti. Msomaji.
Naam.
Kwa hiyo ina maana kwamba katika mwaka huo ndipo huyu Martin Luther Wakati anajiondoa ni kwenye kanisa la ngapi?
La nne la Tiatira.
Thiatira.
Ndiyo.
Ni kanisa la nne. Ndipo anapopatikana Martin Luther. Watu wengi wanamjua Martin Luther, hakuna sehemu jua, si ndio?
Ndiyo.
Alianza matengenezo yake mwaka 1517 akiandika yale makosa 95. Msomaji.
Naam.
Kwa hiyo baada ya hapo hawa akina Martin Luther wakawa ndio Waprotestanti wa kwanza kutoka katika Rumi. Walipotoka katika Rumi, nini kilichotokea? Ndio wakajiingiza sasa kwenye kile kipindi cha tano ambacho kinaitwa, hebu soma sasa Ufunuo 3 fungu la kwanza na la tatu.
Ufunuo 3 fungu la kwanza na la tatu.
Fungu la ya
Anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai nawe umekufa.
na zile nyota saba.
Mstari wa 3, basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako.
Ubarikiwe sana. Kanisa la Sardi limeanza mwaka 1798. Kipindi hicho 1798 ndicho kipindi ambacho kitabu cha Danieli ndipo kilipoanza kufunguliwa, ndipo kilipoanza kujulikana, kipindi cha Danieli. Kwa hiyo katika kipindi hiki kanisa hili lilianza mwaka 1798 AD hadi mwaka 1833 AD. Maana ya Sardi ni upya, wimbo wa shangwe yaliyosalia. Ni kanisa la Kiprotestanti. Mbele yetu ni kanisa lililoamka wakati wa matengenezo ya Martin Luther yaliyoanza mwaka 1517. Matengenezo yakazidi kuanguka kwa nguvu ya Rumi wakati wa mfalme wa sita alipokamatwa mwaka 1798 na kufia gerezani Ufaransa chini ya Napoleon kupitia jemedali Berthier. Umenipata msomaji?
Nimekupata.
Kwa hiyo Sardi, kanisa lililokufa la Orthodox, liliendelea hadi karne mbili za matengenezo ambayo yalirudisha Biblia katika heshima yake, bali punde likaanguka katika kifo cha kiroho. Kwa hiyo ina maana kwamba anasema ana majina machache, si ndio?
Ndiyo.
Katika Sardi. Umeliona kwenye Biblia? Anayo majina machache katika Sardi. Lile fungu sijui lilikuwa la tatu.
La tatu.
Anasemaje?
Walakini usipokesha,
Kuna majina machache katika Sardi. Kuna majina machache katika Sardi. Ni fungu
sawa, fungu la 4. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao chafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe.
Yeah. Ubarikiwe sana. Kwa hiyo ina maana kwenye kipindi hiki cha ngapi? Cha Sardi, wakati Martin Luther ameandika yale matangazo 95 au makosa 95, ndipo wakajitokeza watu ambao walikuwa wanaitwa wa Protestant. Tunapozungumza wa Protestant, maana yake tunazungumza anasema majina machache katika Sardi. Katika kipindi hicho yalikuwa wakati wa Luther na Wesley ni mwanzo wa makanisa yale saba. Msomaji, hebu twende Isaya 4:1.
Na
Anasemaje? Isaya 4:1.
Isaya 4:1 inasema, na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja, wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu.
Tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe. Tunapozungumza watakula chakula
Chao wenyewe.
chao wenyewe, maana yake nini? Maana yake ni mafundisho. Najua Biblia wakati mwingine kiunabii linazungumza ni nini? Ni mafundisho. Lakini anasema watavaa nguo zao wenyewe, si ndio?
Ndiyo.
Maana yake nini? Ni tabia, kwamba wanahitaji wawe na tabia ya kwao. Maana yake hawa ni Waprotestanti. Sasa hawa Waprotestanti, makanisa ambayo yalitokea hapo yalikuwa mangapi?
7.
Yalikuwa saba, si ndio?
Ndiyo.
Umesoma hapo? Wanawake wangapi? Saba.
Wanawake 7.
Watamshika mtu mme mmoja.
1.
Kwa hiyo sasa Waprotestanti waliojiondoa hapo walikuwepo wa Lutheran, Orthodox, Methodist, Mennonite, Baptist, Moravian na Anglikana. Hawa ndio wanaitwa Waprotestanti. Kwa walitokea katika kipindi hiki cha mwaka 1798 hadi mwaka 1833, kipindi ambacho Martin Luther alipokuwa ameandika yani makosa 95. Waprotestanti wamegeuzwa na kuvurugwa, kuchezewa na kulainishwa kwa hila na ufadhili wa Kirumi. Wamefanya maridhiano na maafikiano ambayo na wao wenyewe wameshangaa kuona, wanashindwa kuelewa. Watu wanafumbua macho yao na kushindwa kuona tabia halisi na kushindwa kutambua. Sasa msomaji, hebu twende katika Ezekiel 16:44, anasemaje?
Naam. Ezekieli 16:44 inasema, tazama, kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chao, akisema, kama mama ya mtu alivyo, ndivyo alivyo binti yake.
Kama mama ya mtu ndivyo alivyo binti yake.
Yake.
Kwa hiyo makanisa ya Kiprotestanti yote yametokea kipindi hicho, lakini katika lile tangazo ambalo lilionyesha makosa 95 katika kipindi cha Martin Luther katika mwaka 1517 ambapo alipoanza matengenezo. Sasa baada ya hapo, msomaji,
Naam.
tayari kumepatikana sasa kwamba Waprotestanti tayari wameshajitenga. Hawa ndio wanaitwa Waprotestanti. Ukisikia Waprotestanti ndio hawa, ndio ambao sasa walikuwa wanateswa Ulaya, wakakimbilia wapi?
Marekani.
Wakakimbilia Amerika. Mpaka dakika hii haya makanisa mpaka dakika hii bado yapo, ila yajua yalitokea wapi? Kutokea kule, msomaji.
Naam.
Ndio maana tunasema kitabu cha Danieli na Ufunuo ni vitabu vya historia nzuri, ijapokuwa tunakwenda kwenye encyclopedia, si ndio?
Amina. Encyclopedia.
Si ndio?
Ndio, ndio.
Lakini Biblia yote iko kwenye maandiko.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yeah. Msomaji, tunaenda kwenye kanisa sasa ina maana kwamba tayari hawa Protestant wakafanya kazi kubwa sana kipindi hicho ambacho walipokuwa wameenda Amerika.
Naam.
Sasa kulikuwa na mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa anamwamini sana Martin Luther. Huyu mwanafunzi alikuwa anaitwa William Miller. Kwa kipindi cha Martin Luther alizungumza kwamba baada ya miaka 300 Yesu atarudi. Sasa huyu William Miller, twende katika kanisa la sita mwaka 1833. Msomaji, soma Ufunuo 3 fungu la 7 na la 8.
Naam. Ufunuo 3 mstari wa 7 inasema,
La kwanza tu ni kanisa gani? Kwa kanisa?
na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye ukweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye.
Ya. Ya.
8. Na yajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, na umetunza neno langu, wala hukulikana jina langu.
Ya. Ya. Basi barikiwe. Kwa kanisa hili linaitwa kanisa la sita la Philadelphia, lakini muda wote huo wanatembea tayari ni Waprotestant, wamesimama katika kipindi hiki. Sasa hawa Waprotestant ujue Sabato imefutwa mwaka 321, haipo.
21.
Kwa hiyo sasa maana yake nini? Kwamba kanisa hili ndilo mtangulizi. Kanisa la Philadelphia lilianza mwaka 1833 AD hadi mwaka 1844 AD. Maana yake nini? Maana yake ni upendo wa kindugu. Kanisa hili ndilo mtangulizi wa kikundi cha Waadventista, Advent Movement. Yaani ni watu wanaoshika siku ya kwanza ya juma, si ndio?
Ndiyo.
Yeah. Sasa kipindi chake kilikuwa ni kile cha karne ya 19. Ni kipindi kilichoanzia mwaka 1833 AD hadi mwaka 1844 AD. Lilikuwa ni kanisa la ujumbe wa malaika wa kwanza na matayarisho ya kuja kwa Kristo.
Katika mwaka 1517 Martin Luther alitabiri kuwa Yesu angekuja baada ya miaka 300. Hivyo mwaka 1516 ukiongeza miaka 300 utapata mwaka 1817. Mzee William Miller akajifunza unabii wa Danieli 8 mstari wa 14 kwa muda wa miaka miwili kuanzia mwaka 1816 hadi mwaka 1818. Kwa hiyo mwaka 1821 Joseph Wolff Myahudi alianza kuhubiri ujumbe ule ule wa Danieli 8:14. Uamsho huu mkuu wa imani ya Kristo unakuja mwaka 1844, ulisafisha mioyo ya waumini yani ulisafisha sana mioyo ya waumini. Maana yake nini, msomaji?
Naam.
Ni hivi, jambo la msingi, huyu William Miller alikuwa mwanafunzi wa nani?
Wa Martin Luther.
Ya kwamba miaka 300 Yesu angefanya nini? Angerudi. Akaweka tarehe maalum kwamba Yesu atarudi tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 1844. Kwa aliposoma Biblia kipindi cha miaka mitatu na nusu, miaka miwili kamili, si ndio? Akaanza kuutangaza ujumbe kwamba tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 1844 ndipo Yesu atafanya nini?
Atakuja duniani.
Atarudi duniani. Tangu mwaka ule ndiye tunayemjua kwamba ndiye aliyetangaza ujumbe wa malaika wangapi? Wa kwanza.
Kwanza.
Ujumbe wa malaika wa kwanza alisemaje, msomaji?
Naam.
Ufunuo 14 fungu la 6 na 7.
Ufunuo 14 mstari wa 6 na 7 inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Huyu ndiye ni malaika wa kwanza. Ukisikia kwenye Biblia kwamba malaika, yani manake sio malaika aliyeshuka, ni mwanadamu lakini aliyepewa ujumbe wa kuihubiri dunia nzima kwa wakati huu. Kwa William Miller alihubiri dunia nzima kwamba Yesu anarudi tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 1844. Lakini siku hiyo Yesu hakuonekana. Akaweka tena tarehe nyingine kwamba akaweka tarehe 22 mwezi wa 10 ndipo Yesu atafanya nini?
Atarudi.
Lakini hiyo tarehe pia Yesu hakufanyaje?
Hakurudi.
Hakurudi, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo watu waliomwamini kipindi kile walikuwa zaidi ya 50,000. Walipokuwa 50,000 tarehe 22 ile Oktoba, wakati Yesu hajarudi, kwa makanisa yote ya Kiprotestanti yalikataa kuupokea ujumbe wa malaika wa pili. Ndio maana anatokea malaika wa pili. Hebu soma msomaji wetu Ufunuo 12, 14 fungu la 8. Anasemaje? Anatokea malaika wa pili. Anasemaje?
Ufunuo 14:8 inasema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake.
Umeanguka, umeanguka Babeli, si ndio?
Ndiyo.
Kwa makanisa ya Kiprotestanti yameshindwa kuupokea ujumbe wa malaika watatu wa pili, si ndio?
Ndiyo.
Miongoni mwa wale 50,000, si ndio?
Ndiyo.
Ina maana kwamba wakashindwa kuupokea ujumbe wa malaika wa pili. Kwa hiyo wakawa tayari wameanguka, si ndio?
Umeanguka. Ndiyo.
Kwa hiyo ujumbe wa malaika wa pili ulihubiriwa na Charles Fitch na Josiah Litch na Joshua Hughes na Henry Jonas na Joseph Bates na Francis Nichols na Silas Highway. Kwa hiyo ina maana kwamba ujumbe wa malaika wangapi?
Wa pili.
Wa pili unaonyesha kwamba makanisa ya Kiprotestanti yameshindwa kuupokea ujumbe wa malaika wangapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo akawa tayari yamefanya nini?
Yameasi.
Yameanguka.
Ndiyo.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Yale sasa makanisa ambayo yalikuwa yamekimbilia wapi? Amerika.
Amerika.
Kwa nini? Hapa bado Sabato haipo, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo nini kilichotokea? Miongoni mwa walibaki watu wangapi? 50, si ndio?
50.
Watu 50 ndio wakaunda kanisa la saba. Umeelewa msomaji?
Nimekuelewa.
Wakaunda kanisa la ngapi?
La saba.
La saba, si ndio?
Ndiyo.
Sasa hebu twende katika Ufunuo 3 mstari wa 14 na 22.
Ufunuo 3:14 inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu.
Ehe. Ehe. Tunashukuru. Ujumbe wa shahidi mwaminifu kwa kanisa gani?
La Laodikia.
Hili ndilo kanisa la saba ambalo hili ndilo linaitwa la SDA. Tuko pamoja?
Ndiyo.
Kwa hiyo hili kanisa ndilo likapewa ujumbe wa malaika wangapi? Ujumbe wa malaika watatu.
Watatu.
Kwa katika kupewa ujumbe wa malaika watatu, ina maana kwamba ndio walioanza mwaka 1844. Hawa watu 50 ndio ikabidi wafunge na kuomba kwamba kwa nini Yesu hajarudi tarehe 22 mwezi wa 10. Ndipo ikaonekana kwamba Edison Hiram akaonyeshwa kwamba Yesu asingerudi kwa sababu watu walikuwa wameiacha Sabato. Kwa wakamwona Yesu akitoka patakatifu pa kawaida akiingia patakatifu pa patakatifu akionyesha kidole chake katika amri ya 4, ikionekana kwamba dunia nzima ilikuwa imeacha amri ya 4 ambayo ilikuwa imefutwa na Konstantino tangu mwaka 321 hadi mwaka 1844. Kwa Yesu alipoingia patakatifu pa patakatifu ndipo wakamuona kwamba akionyesha kwamba asingerudi duniani kama William Miller alivyosema kwamba Yesu anarudi duniani. Kwa inahitaji sasa kurudi tena kufanya matengenezo upya. Kwa kanisa lililoanza hili lilikuwa ni la Waadventista wa Sabato, si ndio?
Ndiyo.
Lakini hapo halijapewa jina. Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Ya. Kwa hiyo sasa tunasema hivi, kanisa hili linaishi katika kipindi cha hukumu. Tuko pamoja?
Ndiyo.
Linaishi katika kipindi cha nini?
Cha hukumu.
Cha hukumu. Hebu nisomee Ufunuo 3 mstari wa 14.
Ufunuo 3:14 inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu.
Ya. Ya. Ehe. Ehe. Ehe.
Na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Ehe.
Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika kutoka katika kinywa changu, kwa kuwa wasema
Nitakutapika utoke katika kinywa changu.
changu.
Kwa hiyo tuseme hivi, kesho ndio tunamalizia Laodikia, si ndio?
Ndiyo, ndiyo.
Watu watusikilize vizuri. Hii ndio historia ya
Makanisa saba.
katika Biblia.
Amina,
Vinginevyo kila mtu ajitambue yuko mahali gani.
amina,
Kwa hiyo kila kipindi kinatoka na masalio. Watu wanabaki na jengo, wengine wanatoka na ukweli.
amina.
Kwa hiyo katika neno kutoka, si ndio?
Ndiyo,
Watu wanafikiri ni kutoka katika majengo, si ndio?
ndiyo,
Kumbe kutoka ni kutoka katika ukweli. Tunaposema mtu ametoka, ni yule aliyeuacha ukweli ndiye ametoka. Kwa hiyo watu wanaangalia majengo eti kwamba eti kwa sababu huyu ameenda hapo ametoka. Mbona Yesu aliacha majengo ya Wayahudi, si ndio?
ndiyo.
Akaanzisha kanisa pamoja na mitume wengine. Kwa hiyo watu wasifikirie tofauti, wengi wanajenga dhana hivyo. Mtangazaji, tushukuru kwa hapa tulipofikia.
Basi hadi kufikia hapa tuseme sisi hatuna la ziada. Kesho nayo ni siku. Nilikuwa na mchungaji Mbuba, lakini akiwa sambamba kabisa na tabibu Mathew Manyewezo akielezea historia ya makanisa.